Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comments, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comments. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kutamba na kuweza kujipiga kifuani, wakiweza kutamba popote ulipoweza kuwaona wanayanga walikuwa wakiweza kujivunia timu yao baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua mataji matatu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Nazungumzia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, walichukua ngao ya jamii, walichukua wakaja wakachukua na kombe la FA. Hatimaye msimu mpya ukaweza kuanza wakiwa na majina mapya ya wachezaji takribani watano wa kimataifa, akiongezeka na mwingine wa sita akawa ni Tuisila Kisinda, na mwingine aliweza kuondoka, anazungumzia Lazarus Kambole. Sasa unafahamu kwamba kwa kipindi ni muda sasa, miezi imeweza kukatika, haujaweza kusikia jina la mtumishi ambaye anatumikia kile cheo cha afisa habari ama msemaji wa klabu ya Young Africa. Unafahamu kwamba katika kiti hicho alikuwepo Bwana Haji Sunday Manara ambaye aliweza kufungiwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF kwa kile ambacho kilichodaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu kuelekea kwa rais wa shirikisho hilo Bwana Wallace Karia, ukiweza akihukumiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20, lakini baadaye wakaja wakampunguzia ikawa ni milioni 10. Lakini maswala yale ya nanili ya kuhusiana na mambo ya kwenda sijui wapi kuzungumza mpaka miaka 2 ikamilike. Lakini klabu ya Young African kabla ya kutoka hukumu hiyo walitangaza kuweza kufikia makubaliano ya mwisho ya kimkataba kati yao na aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo, nazungumzia Bwana Hassan Bumbuli ambaye alikuwa akiweza kuhudumu kwa kiti hicho kwa muda kadhaa ambao alikuwepo pale, wakaweza kumshukuru na mwisho wa siku kiti hicho kikabakia hakina mtu kabisa ambaye anakaa kwenye kiti hicho, kwa sababu Bwana Haji Manara yes aliweza kufungiwa na TFF, kwa hiyo hawezi kusemea chochote, bali anakuwa anazungumzia huko ndani kwa ndani. Sasa Yanga unaambiwa kwamba wamepeleka majina ya wale ambao walikuwa wameweza kuomba kile kiti cha kuweza kupatiwa huo nafasi ya usemaji kwenye bodi ya Yanga pale, wakaweza kuyachambua majina na mwisho wa siku likaweza kupatikana jina moja ambalo linakwenda kupatiwa nafasi hiyo ya kuweza kutambulishwa kama msemaji mpya wa klabu ya Young African. Huyu si mwingine bali anafahamika kwa jina la PRIVADIHNO. Wengi wanamfahamu kama mchambuzi wa soka na ni mtangazaji wa moja ya station kubwa hapa nyumbani Tanzania. Clouds anapatikana pale na unafahamu kwamba amekuwa ni moja kati ya wachambuzi makini kweli kweli na wamekuwa weledi wa kuweza kuizungumzia michezo, haijalishi ni Yanga tu, hata timu zingine amekuwa akizungumzia kwa weledi pasipo kuweza kuongeza wala kupunguza mambo. Kwa hiyo PRIVADIHNO anakuja kuchukua mikoba ya Hassan Bumbuli ambaye mkataba wake uliweza kumalizika pale na Yanga wakamshukuru, na sasa hivi anaendelea na majukumu yake mengine binafsi. Hivyo PRIVADIHNO anakwenda kutambulishwa wiki hii kwa ajili ya kuweza kuanza kazi yake rasmi, japokuwa kazi za ndani unaambiwa tayari ameshaweza kuanza, nasubiri tu kuweza kutambulishwa hadharani.
Na watu waweze kumsikia na kuweza kumtambua nini ambacho anachokifanya bwana PRIVADIHNO. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho anachokifanya rais wa klabu ya Young African bwana Engineer Hersi, ambaye sasa hivi unaweza kumuita kwamba amekuwa ni tumaini kubwa kwa wanayanga kuelekea safari yao ya kimataifa. Unafahamu pia wanashiriki huko.